Wakazi wa eneo la Shimo la Tewa huko Mtwapa, eneo bunge la Kilifi Kusini, kufuatia kuchipuka kwa magenge ya vijana na wanalalamika kuhusiana na kuchipuka kwa magenge ya vijana waliojihami ambao wanawahangaisha. Inaarifiwa kuwa vijana hao hujitokeza wakati wa usiku na kutatiza amani kwa kuwashambulia wakazi mtaani. Zomolo Wanje anaarifu.
Kutokana na kudorora kwa usalama ambapo wakazi wa eneo hilo wamejitokeza na kuzungumzia masaibu yao. Hadija Faraja ni mzee wa nyumba kumi hapa na anasimulia madhila yanayowasibu wakazi wa eneo hili. Anasema imekuwa vigumu kwake kufika dukani pindi giza linapoingia kutokana na vijana hao.
Tumeathirika sana kwa hivi sasa. Mambo hayo ilikuwa hakuna miaka miwili mitatu iliyopita, lakini miaka miwili mitatu hivi sasa, mimi kama mama siwezi kwenda dukani saa moja kwa sababu kuna vijana na tunawajua, na nijua kabisa yule ni mamake fulani, lakini wakati huo saa moja atakuwa hanitambui, anaweza kunidhuru.
Kiongozi wa vijana katika eneo hili Hamisi Muhamed anasema kuwepo kwa vijana hawa hapa ni hatari na kumechangia kuathirika kwa uchumi, ikizingatiwa kuwa wengi wao hutegemea utalii kujimudu.
Sana sana wamejiunda vikundi, wako na vipanga, wako na visu, wako na magongo, na huwa wanahangaisha sana wakazi katika maeneo haya, hasa makati ya usiku. Na si vijana ati ni wageni, ni vijana ambao ni wa huku huku kwetu na ni vijana ambao tunawajua, na nafikiri ni jukumu letu kama wazazi na ndugu kujitolea ili vijana kama hawa waweze kuzungumziwa ili hizi tabia waziwache.
Viongozi ni kusukua wabuni nafasi za kazi, vijana wasiwe idle ndo waseme kuwa kuna uhalifu mwingi, kwa sababu sasa kama mtu yuko idle na hana pesa ya kula na yeye anataka aanze maisha yake, si atabidi afanye lolote ili bora uhai bana.
Mwaonya wale vijana mnawajua ambao wanafanya haya mambo hapa kwamba watakujiwa, wajiondoe polepole ili tusije tukakosana. Tukisema ile njia nyingine ya vita hiyo, hata kuku wataumia na hata kuna haja. Kwa hivyo nyinyi wenyewe muamue. Kwa hivyo ni vita ama amani? Basi wazazi, wale vijana mnawajua, hata kama ni wajirani, waelezee kwamba barabara ikija hapa na hakuna usalama ni kazi bure, si kweli?
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.